Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena msikilizaji katika kipindi chetu cha Street Dawa. Leo tukiwa katika mtaa wa Sarigoi tukipata faida kwa mimi ambaye sijaoa na wewe uliooa na sote jamii kwa ujumla. Vipi tutaweza kuendeleza ndoa zetu na vipi tutaweza kuwasaidia wake zetu na vipi tutasaidiana nyumbani na ni vipi tutailinda ndoa yetu.
Ndoa zimekuwa ghali na zinaa zimekuwa rahisi, kwa sababu ni ukosefu wa imani wa dini au ukosefu wa imani wa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Lao ingelikuwa tuna imani, wala sikukuwa ni elimu nyingi, kukuwa tume elimu nyingi, elimu kubwa, elimu ya kiasi, lakini imani zetu zimepotea kabisa. Na ni ajabu ni kwamba, kuzidisha mazungumzo yangu, mbali na wale ambao hata penginepo hajaoa wainukia katika ubarobaro, na ubarobaro mara nyingi ajulikana ni watu wa fujo fujo, lakini kuna wale ambao kwamba wanawake zao wawili na watatu, utaona siku kama ya leo, kesho ni holiday, basi wamesahau majumba yao kuangalia starehe zao za ndani. Hiyo ndio ajabu.
Na kwa nini kwa sahihi talaka zimekuwa nyingi na ni tuweza kufanya lipi kama suluhisho ya kupunguza talaka?
Kama nilivyotangulia kusema, kwa sababu mlango wa talaka hatujui kabisa. Ingelikuwa ule mlango wa nikaha twaujua, ijapokuwa nusu yake, basi naam, talaka zingelipungua.
Naam, shukran sana, inshallah Mungu akujalie kila la kheri. Tumepata kufaidika na wewe na Mungu akufungulie kazi yako inshallah. Shukran, barakallahu fik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu yangu ungependa kwanza kujua majina yako kabla hujatangulia.
Mimi naitwa Bwana Obo Muhammad, Bwana Obo Muhiddin, maarufu Obodin.
Naam, Sheikh Obodini, nitakuita hivyo hivyo kama maarufu wako. Naam, niko na baadhi ya maswali ambayo ningependa utusaidiane ama tuelimishane na jamii.
Bismillahir Rahmanir Rahim, niko tayari.
Naam, Bwana Obo, kwa nini kwa zama hizi za sasa ndoa zimekuwa ni kitu ghali lakini zinaa imekuwa ni kitu duni ambacho hakihitaji kitu chochote? Kivipi? Kwa sababu gani?
Yote haya yasababishwa na tamaa. Haya yasababishwa na tamaa, na kitu kikiwa na tamaa huwa hakina baraka. Ndoa zilipokuwa za kustahamiliana za mambo madogo, basi zilikuwa zikidumu. Lakini ndoa za sasa, bibi harusi wahusiwa, yuambiwe bwana, wewe waenda kwa yule mume, ujue mume ni nguo ya juu. Na yule mke naye yule bwana naye yuambiwa wewe wamuoa yule binti, lakini kaalat, kwa sababu ni nguo ya juu. Kwa hivyo wanapodirikana wote, kila mmoja anakuwa na ile tahadhari aliyoambiwa nyumbani kwao, anakuwa kama simba kwa mwenzake. Kwa hivyo hii ni moja ya kufanya kwamba ndoa zimekuwa hazina raha, na ndio ule ugali wenyewe. Ugali ukiangalia, yani expensive ama gharama tutasema, inaletwa na tamaa, inaletwa na mashindano. Mtu fulani amefanya harusi yake holi fulani kubwa, amefanya biriani ya rangi 14 na mimi nataka kufanya. Kwa hivyo bwana harusi ataitishwa kima kikubwa ili mtu apate kufanya mambo yake. Mtoto wa fulani amepawa full furniture ya bei kadhaa, kwa hivyo na mimi mtoto wangu nataka afanyiwe vile vile. Hataki kuangalia yule ni nani aliyekuja wala ni nani. Yule ampata bahati akaolewa na mtu fulani, wako amepata bahati ameolewa na mtu fulani. Huwezi kufananisha yule bahati ya mwenzio, yani usilalie mdomo wazi namna hiyo.
Na je, wajua haki kama wewe mwanamume, wajua haki ambazo wastahili umfanyie mke wako?
Haki ni nyingi ambazo kwamba mtu afaa amfanyie mke wake. Kuna haki, kuna na zile ihsan, zile zote ambazo zafaa zifanyiwe. Mke lazima umpatie kula, lazima umpatie malazi, lazima umpatie huruma, lazima umpatie mapenzi, lazima umpatie starehe ile anayohitaji. Hakutoka kwao kwamba ankosa kula, antoka nini. Kuna mambo muhimu ambayo kwamba pia wafaa umfanyie, umliwaze. Na mwanamume naye ni kadhalik, ama mwanamke naye ni kadhalik kwa yule mke. Ushafahamu? Kila mmoja kwa mwenzake ana haki za mwenzake amba afaa Aziheshimu. Mbali na zile haki ambazo kwamba za lazima, kuna zile ihsan. Napita mahali naona iskirimu, basi nikanunua nkenda nikampelekea kwao, kuna jambo fulani, basi nimwambie bana, na wewe shika kapeleke kwenu, kuna mchango. Zile ni ihsan, si mambo ya lazima. Hata mke akikufulia, akikupigia pasi, akikupikia, zile ni ihsan ambao kwamba zimekaa kama ambao kwamba ni lazima, lakini ni ihsan. Kwa hivyo mfanyie ihsan na huyu naye akufanyie ihsan, mfanyie ya wajibu naye huyu afanye ya wajibu.
Naam, na je, wajua kuwa Mtume alikuwa akikaa nyumbani na wake zake akifagia Mtume akiwasaidia kazi za nyumbani. Je, wewe kama mume, iko siku tuseme sasa uko na mashughuli, ile siku ya Jumapili yako moja, je, wakana wewe nyumbani ukamwambia mke wangu leo nataka mimi nifagie, nataka mimi nikukatie viazi. Je, kama wewe mume ushawahi fanya hilo ama wafanya?
Mimi niseme ukweli, mimi maisha yangu sijawahi kufanya hivyo, isipokuwa siku ambazo nazikumbuka nimefanya hivyo ni siku ambayo kwamba mke wangu ni mgonjwa, kwa hivyo nikajisikia huruma, basi watamfanya nini? Niwasimamie watoto kufagia na mimi nishike ufagio, morali morali ufanya namna hiyo. Shafahamu? Sikumbuki mimi kuoa labda kufua. Sasa ubidi kama mke wangu tabidi nisipeleke nguo kwa dobi zifuliwe zipigwe pasi. Kama ni chakula sijui kupika mimi, shafahamu? Kwa hivyo ubidi chakula kikanunuliwe hoteli tuje tule na mke wangu, ushafahamu? Hayo mambo hufanya.
Na kama ulivyosema mwanzo kuwa mambo yamekuwa ghali ni kwa sababu ya mashindano na watu kujiona kutaka kushindana na wenzao. Na kama wewe mmoja katika watu wa jamii, wawahusia nini jamii kuhusiana na mambo hayo ya kufanya ndoa ghali lakini zinaa ikafanywa rahisi? Wawahusia nini ama wawaambia nini?
Mara nyingi mwanzo watu hufikiri zinaa ni rahisi, lakini zinaa si rahisi. Ukamtukua mwanamke ukamweka kinyumba, gharama yake huwa kubwa kuliko kumtukua mke wa halali. Huo ndio msimamo wangu kila nikipiga mahesabu, zinaa ni gharama zaidi, kwa sababu zinaa utampeleka lodging. Ukiamua kukaa naye lodging kwa mwezi mmoja, lodging kwa siku utalipa 1500, basi umelipa kodi ya shilingi 45,000 kwa mwezi, ambapo waweza ukaishi na mke wako wa halali kwa shilingi kodi ya shilingi 12,000, 10,000, 20,000 kizidi sana, waweza, ushafahamu. Lakini tukiwahusia jamii kwamba waepukane na masala ya magharama gharama mengi, ni hivi, haipendezi pia kufanya bure zaidi, yani gharama pia ya ndoa ipunguzwe zaidi. Mahari mtu ajae basi afanyiwe rahisi, yafaa apandishiwe pia kidogo, msimamo wangu, sababu mtu akitukua kitu rahisi hata kithamini, lakini ukiontoa pesa tumbi nzima wakati wa kutoa talaka utasikia utungu. Mimi ninatoa mamilioni ya pesa nitoe talaka, utakuwa na utungu. Lakini umfanyiwa cheap, utaata, utakwenda kwingine utafanyiwa cheap. Kwa hivyo cheap iweko, lakini pia si cheap sana ikafanywa duni. Usiniambie masala ya zamani mke aliolewa kwa shilingi 250 na sasa mahari yafaa kuwa 250. 250 ya zamani ilikuwa na baraka, yaweza kufanya mambo mengi kuliko 250 ya sasa. Lakini jamii kuelimishana katika madaris, haya mambo watu wakumbushwe sana. Katika idhaa zetu za Kiislamu ikiwemo Al Ihsan, Radio Salam na Radio Rahma na Ikra FM, watu wakumbushwe sana masala ya ndoa, namna gani watu kusubiriana, namna gani mtu kumpokea mume anapokuja kwako. Ushafahamu? Unajua mume hawezi kuja kwako jizinga la jamaa jisonko, alafu pia umuitishe kitu kidogo kidogo, atakudharau, atakufanyia matezo binti yako, alafu siku mbili tatu ampata rahisi. Mfanyie kulingana na vile alivyo pia.
Tuweza fanya nini tukalisuluhisha ili suluhisho la talaka zikapungua kwa rate kubwa, ama tukafanya ikawa talaka yani ni kitu ambacho kama cha kustaajabisha? Sasa hii zimezidi sana, na ni sababu itakuwa ni nini?
Zamani mtu akiatwa basi ni aibu mwanamke hata kujulikaniwa kama mwatwa, na mwanamume alikuwa ni aibu kusema mimi nishamwata mke wangu. Lakini siku hizi inkuwa matezo, kila mmoja hujifakhirisha, nshaatwa nshaatwa hutangaza, nshaata nshaata hutangaza, inkuwa hakuna tena aibu. Lakini haya yote ni kwa sababu kukosekaniwa subira. Lazima watu wawe na subira, ile tulivyoambiwa, manistatoa minkumul ba'ata, ba'ata, mwenye kuweza katika nyinyi. Ba'ata, ba'ata ina maana nyingi sana ndani yake, tafsiri yake takilifu za ndoa, takilifu za ndoa, utiriri, maneno, chuchuchuchu, balaa, wivu, fujo. Ushafahamu? Zote hizo ni baata ndani ya ndoa, kuna takilifu. Kwa hivyo ukiwa wewe wajijua huwezi takilifu, watakia nini kuolewa? Watakia nini kuoa? Jikaze, jisubirishe, jiwezeshe mwanzo kusubiri, jifundishe kusubiri, jifundishe kubeba takilifu.
Shukran sana, tumefurahi sana kufaidika na wewe, na inshallah Mungu atujalie tuweze kuyasikia yaliyozungumzwa na tuyafanyie kazi. Shukran sana, barakallahu fik, ahsantum.
Na mimi pia lengine napenda sana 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 kupongeza Al Ihsaan kwa kazi yake nzuri au kwa kazi zao nzuri ambazo kwamba wazifanya katika jamii, katika Uislamu. Sisi twafaidika pakubwa. Kuna mihadhara ambayo kwamba yafanywa tukawa tuko mbali, lakini tukawa twayaona live kwa Facebook, twayaona live kwa YouTube. Baada ya mwezi, baada ya miezi miwili kulizungumza mada fulani na Sheikh Abudi pale, Sheikh Jundan, naweza nikaangalia pale na nikapata. Hii ni neema kubwa ambayo kwamba imetujia ya Al Ihsaan. Mwenyezi Mungu aifanye, aibariki Al Ihsaan na wafanyikazi wa Al Ihsaan, na sisi jamii tuisapotini Al Ihsaan kwa kuipenda na kwa kuwashirikisha katika mambo yetu inshallah.
Shukran sana, amin amin ya rabbil alamin. Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na ndugu yangu, ungependa kujua jina lako kabla tujaendelea inshallah?
Mimi naitwa Yahya Ali.
Naam, Sheikh Yahya Ali. Je, kwa nini kwa sasa ndoa zimekuwa ni kitu ghali lakini zinaa imekuwa ni kitu cha rahisi sana?
Sababu wazazi, hii sana inachangiwa na wazazi. Wazazi mawaitisha mahari mingi, kosa imani ya dini. Hiyo ndio sababu kubwa.
Naam, kama ulivyosema yasababishwa na wazazi. Na kama wewe pia ulivyo, twaona wewe pia ni kama mzazi.
Mimi ni mzazi.
Na je, waona suluhisho litakuwa ni vipi na wawahusia nini wazazi wenzako, na wewe pia hiyo nasaha na sisi itatusaidia vipi?
Wajua kila mmoja sasa hivi nitakwambia ule ukweli, kila mmoja ana nafsi yake. Mimi kama mimi, mashauri yangu mimi, watoto wa kike kumweka ndani ya nyumba mitihani sasa hivi. Wewe akitoka shukuru Mungu, sio? Sasa wewe utamweka tu ndani ya nyumba na utaka mahari kubwa, utapata nini? Mtoto mwisho yatoka yazini, afanya uchafu. Ndio hivyo.
Naam, na je, wajua kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikaa nyumbani, akipata nafasi ya kukaa nyumbani na wake zake, akiwasaidia kufagia, kuosha vyombo, yani kazi za nyumbani yeye pia alikuwa akiwasaidia. Je, wewe kama mume wa mke wako wafanya hizo kazi kwa mke wako ama?
Wajua kila kitu na wakati wake. Wakati wa Mtume na wakati tunaoishi sisi tofauti. Sasa mimi sawa kumsaidia bibi yako si vibaya, lakini sasa ikiwa wewe asubuhi wainuka watoka uko kwenye kuhangaika, ukirudi jioni utamsaidia bibi yako saa ngapi? Hivyo kuhangaika yenyewe tosha, msaidia bibi yako tosha kulisha wale watoto.
Naam, wajua kuwa Mtume yeye alikuwa akihangaika na kituhangaikia sisi, wacha kuhangaikia mke wake peke yake, lakini akiweka nafasi ya kumsaidia mke wake kama kuonesha mahaba kwa mke wako. Wewe wahangaika siku sita kwa wiki, ile Jumapili moja, je, waeka nafasi hata kama nusu saa ukaspend na mke wako?
Lazima ufanye wakati maalum ukae na bibi yako. No, lazima utenge wakati maalum kama Jumapili, kama Jumamosi, siku ile yako uko free, lazima ushinde naye. Kumsaidia si ubaya, ni halali yako, sio? Haina, sio ni pingamizi kubwa hapo mimi.
Kwa hivyo wewe wamsaidia mke wako kufagia, ushawahi?
Hata saa ingine mtoto akinya nini wamsaidia kumnawisha nini, lazima.
Na kwa nini kwa sahihi talaka zimekuwa ni nyingi sana?
Sasa hiyo wajua swali hilo kubwa sana. Talaka fitina nyingi. Talaka nyingi kwa sababu za fitina nyingi, marafiki, yule mwanamke labda ankaa mazingira mabaya, ama yule mwanamume ankaa kwenye mazingira mabaya, inatokeza, sio ibilisi hapo afanye mambo yake bwana.
Na kama wewe unavyosema mambo ni mengi, mafitna ni mengi, je, waona suluhisho kwa huyu mke ama kwa huyu mume mpaka wasiachane? Je, suluhisho ni lipi ambalo utawapatia jamii wafaidike nalo?
Suluhisho kubwa ni mwanamume, si mwanamke. Mimi ukiwa mwanamume unkaa kingangari na bibi yako akaa naye vizuri, talaka kwako vigumu kuitoa wewe. Na wewe mwanamume pia ataka uwe na subra. Kitu cha muhimu yani ni subra. Na watoto wa siku hizi kusema kweli sisi, mimi pia bado mimi si mzee hivyo. Subra ndo hatuna. Mwanamke kweli huja ukosa jambo mengine mawili matatu madogo, lakini sasa utakuta mwanamume naye pia yuaja juu. Unaona, sasa hii mwanamume Afaa mstahimilie mwanamke na mwanamke amstahimilie mwanamume. Subra ndo kitu muhimu kwenye ndoa.
Naam, shukran sana, tumefurahi kupata mawili matatu kutoka kwako. Barakallahu fik wa ahsantum, jazakallahu khair. Niko na baadhi ya maswali ambayo tungependa utusaidie sisi kufaidisha umma. Je, uko tayari kuungana nami ukanisaidia?
Inshallah, lile ambalo naweza kulijibu nitalijibu, na lile ambalo siwezi kulijibu basi wafaka kullu dha ilmin alim.
Sheikh Muhammad bin Ali, ningependa kujua kwa nini kwa sahihi ulimwengu ambao tuishi sasa imekuwa jambo la ndoa ama kufunga ndoa ni kitu ghali, lakini zinaa imekuwa ni kitu cha duni, yani imekuwa kitu duni sana.
Naam, ndoa imekuwa ghali kwa sababu imani za Waislamu wenyewe zimeshuka chini, imani zao hazikuwa juu. Na katika asbabu ya kwamba imani zikashuka chini ni malezi ambayo ya watu wanaoyapenda ya kiulimwengu, si mapenzi wanaoyapenda ya kidini ya Kiislamu. Kama tukifuata mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ashabi wake na zile ambazo hulka walizokuwa wanazo wakiishi, utakuta kwamba mzazi hataki mahari mingi, anataka stara ya mwanawe, kama vile Mtume alivyosema stara ya mwanamke ni mbili, ni mume na kaburi. Lakini sasa wazazi, kwa kuwa ulimwengu wa sasa umekwenda wenyewe, chembelecho wenyewe anakuambia teknolojia, ama chembelecho wa Pemba anakuambia teke la kujia, basi wewe ubanane, basi inakuwa namna hiyo, kila mmoja anapupia yale ya fahari. Kwa hiyo anamfanya mtoto wake wa kike ni chumo katika sehemu ya chumo lake, mahari yawe mengi, akimtekelezea yake maalumu na mengine na yeye apate kukua katika nini. Sasa hizo ndo zinazosababisha kuwa ni changamoto ndoa kuwa ni ghali kuliko zina. Zina inakuwa ni rahisi kuliko ile ndoa. Kwa upeo wangu ni huo ninavyoona. Naam, haki za mume zilizo juu ya mke na haki za mke zilizo juu ya mume ni haki nyingi, lakini kuna haki ambazo zile za wajibu kama mume kumlisha mke, kumvisha mke, kumlipia nyumba, kumlipia taa, kumlipia maji, ushafahamu, na kumwangalia wakati wa ugonjwa. Hizi ambazo ni wajibu, ni za lazima mume amtazame mke wake juu ya masuhulia hayo. Lakini kuna masala mengine ambayo ni ya mubaha ama ni ya sunna ama ni ya kupamba lile penzi baina ya mume na mke, lile nalo kuna wakati mume anaweza kulifanya kulingana na nafasi yake, na kuna wakati ambao yeye mwenyewe hawezi kulifanya. Lakini yote tisa hayo yanasababishwa na upungufu wa kusoma, kwa sababu masala ya mapenzi, kama wakati wa zamani tunavyosikia mashehe zetu wakituambia kwamba maswahaba walikuwa wakitaka kwenda kuhiji basi wanasomea hija, wakitaka kufunga leo wanasomea somu ili apate kufanyaje kuifunga. Lakini sasa ndoa inakuwa mtu anafungishwa ndoa ndo anapewa cheti, hasomei ile ndoa ni nini na changamoto zake ni zipi, hawazisomei. Wala madrasa, hautakuta madrasa kwamba haswa watoto wa kimji kwamba kuna somo special ama somo maalumu la kufundisha ndoa la mume na mke, na kuweka katika mujitama, kama ni msikiti, kama ni darasa, wale wanandoa wanaotaka kuoana wameposana, ni lazima wahudhurie mahali ambapo watakuwa wanasikiliza. Kama mfano vile watu wa kwenda hija, watu wanapotaka kwenda hija wanaambiwa wahudhurie msikitini, kuna darasa za hija kule, kwa sababu huenda kufanya hija. Lakini jambo la ndoa, nyinyi mmeshaposana kwamba sasa bana watu waende mathalan mfano Islamic Center kile Jumapili kutakuwa na shekhe wa kuhutubia kuhusu changamoto za ndoa. Hakuna. Watu wenyewe wakishaoana, wakishajuana, wakishaposana tayari, haya yalla, kila mmoja ni mpaka pale matatizo atakapopatikana ndio sasa kila mmoja aanze kuuliza, nifenyeje mimi nimegombana na mke wangu, nifenyeje? Sasa changamoto kama hizo ni ukosefu wa ilmu na kusoma ile dini na kujua zile changamoto.
Naam, na kama wanavyosema kuwa kwatakaniwa kuwekwe masemina za kufundishwa watu namna ya kuoa, namna ya kustamiliana na mke wako. Je, wawaambia nini mashehe zetu ama viongozi wetu wa Kiislamu, waambia nini kuhusu jambo hili, walifanye kazi ama ni vipi?
Naam, kwa mujtama wetu nikiuangalia mujtama wa Mombasa, mashehe wengi Mashehe kwanza wanatakiwa wawe kitu kimoja wao wenyewe, kwa sababu nikiangalia mashehe wengi katika mji wetu, kila shekhe ana mfadhili wake ambaye ni tajiri aliyemweka mkononi. Lakini yule tajiri aliyemweka mkononi, yule shekhe hawezi kumuongoza wa kwamba hawa sisi mashehe tuwe kitu kimoja, tuwalazimishe hawa matajiri wetu ambao ndio wafadhili wetu wawe kitu kimoja, tuwalazimishe tufanyeni jambo fulani la mujitamaa katika Uislamu ili tuupeleke Uislamu mbele, kwa sababu umekuwa ni ulimwengu wa mwambangozi, kila mmoja huvutia upande wake. Sasa mashehe watakapowaambia wafadhili, kwa sababu mashehe sisi kawaida mashehe ni maskini, hatuna uwezo, tutategemea nini, lakini pamoja na kuwa tuombe Mungu, Mungu atupe kanaa, tuweze kuwaambia tuwekeeni mashehe holi la kufanya kitu fulani, mujitolee. Basi hata kama watu waenda pale walioana kwenda kusikiliza, walokuwa wameposa waenda kusikiliza mujitamaa ule, darasa zile, basi mashehe nao wajitolee katika kuwaelimisha watu, lakini kuwe na semina maalumu, ama hata kama ni kwenye TV, kuwe na kipindi maalumu cha kujadili masala ya ndoa.
Kuna hili jambo la talaka, watu kama tulivyoambiwa, kila mambo yameumbwa mawili mawili, kuna uhai na kufa, na pia kuna ndoa na kuna talaka. Talaka kwa sasa zimekuwa ni nyingi sana. Na kwa nini ziko nyingi na tuweza fanya nini ama tuweza husiana vipi tukafanya tukazipunguza?
Taib, upande wa talaka huu, talaka ni upande mkubwa sana, ama ni mlango mkubwa sana, ama una maelezo mengi sana, lakini kwa ufupi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza katika Qur'ani, wa in khiftum shiqaqa bainihima fabhathu hakama min ahlihi wa hakama min ahliha. Mwenyezi Mungu anatuambia katika kitabu chake, mkiogopa kupatikana farakano kati ya hawa watu wawili ambaye ni mume na mke, basi apelekwe hakimu wa upande wa mume na hakimu wa upande wa mke. Lakini mala asafi shadid, hakimu wa upande wa mume na upande wa mke likishafikia jambo hilo hawataki. Kwa hiyo kwa ulimwengu wa sasa, kimaoni yangu ama kiuchunguzi wangu, kwamba ndoa zafungwa na wazazi na hawa hawa wazazi ndio wanaoharibu ndoa. Lakini wakati wa kufunga ndoa, mzazi wa mume na mzazi wa mke kila mmoja anakuwa samaan wa ta'an juu ya mwenzake. Liwache lipite hili mathala, kuna wacha lipite angalau mtoto wetu usikose kheri. Lakini wakishaoana wamekuwa wagombana, basi kwani mke ni yeye tu na yule naye, kwani mume ni yule amekutoa nyumbani hapa, wewe huli, huvai, hufanyaji? Hakuna ule. Sasa hakama iliyokusudiwa katika Qur'ani ni baba na mama, baba na baba, ama wazazi wa mume na wazazi wa mke, kwa sababu wazazi wa mume na wazazi wa mke watakapokuwa wanailinda ile ndoa ya watoto wao, basi itakuwa ni yenye kudumu, kwa sababu wao ni mahakimu. Kila mmoja anamjua mtoto wake alivyo, anamjua huyu tabia yake ni kadhaa, anamjua huyu tabia yake kadhaa. Na upande mwingine kwamba watu wanachukua kesi zao kuzipeleka kwa kadhi. Kadhi ni sawa, lakini kadhi kwa mtazamo wangu hastahiki moja kwa moja kuhukumu, bali yeye amsikilize mke, amsikilize na mume, kisha awape barua kila mmoja upande wake, wewe walete wazazi wako na wewe naye walete wazazi wako. Haya, nyinyi wazazi, wakati watoto walipotakana nyinyi mulikuwa kitu kimoja, hawa watoto mkawaozesha. Haya, leo mbona wamegombana naletewa mimi, nyinyi mko wapi? Haya, sikilizeni huyu mtoto wenu asema nini, na wewe sikiliza mtoto wako huyu anasema nini. Haya, wewe baba upande wa mume toa hukumu, na wewe toa, kabla sijatoa hukumu yangu mimi, wewe watoa hukumu gani? Mwanao wamuonaje? Na kwa sababu mzazi anajua mwanawe atakapoongopa, ajua huyu mwanangu aongopa, lakini mwanangu ni mkorofi. Kila mmoja amjua mtoto wake. Sasa wazazi watakapotoa hukumu na nini, sasa yeye anakuwa ni jaji mkubwa ambaye ni kadhi, yeye ndo suluhisho ya mwisho, anaweza kutoa hukumu, lakini si moja kwa moja kuipeleka, lazima hawa wazazi. Na ikiwa itapelekwa kwa kadhi, basi ni kadhi atumie pawa zake kuwaita wazazi pande zote mbili, asikilize kwamba nyinyi wakati mlipokuwa hawa watoto wanatakana, kila mmoja alikuwa saman watoa kitu kimoja ili watoto waoane. Leo mbona watoto wataka kufarakana, kila nyinyi wazazi mmekuwa mbali? Kwa nini? Kwa kitu gani? Kwa sababu gani? Sasa kwa mpango na mpangilio wa namna hii, ni lazima wazazi wawe kitu kimoja katika kuilinda ile ndoa, kwa sababu wale mmewaita ni watoto, basi ni lazima muilinde ile ndoa watoto, kwa sababu wewe baba Usingelipewa mwanao asingelipewa ni mke isipokuwa kwa kuonekana wewe baba kwamba babake ni mtu fulani, ana huluka fulani. Leo mwanao amepewa mke, halafu mwanao anamdhalilisha, wewe bado huko katika kufanya uadilifu, na hili nalo pia ni moja linalochangia.
Shukran sana, tumepata kufaidika kwa ndugu yetu. Mimi ambaye sijaoa na wewe ulooa umepata kufaidika. Tuungana nasi inshallah Al Ihsaan Foundation, utapata mengi wiki ijayo na wiki zilizopita tuliendelea na mambo kama haya. Tufaidike na wewe, tupe comment yako, like, subscribe hapo chini, share na wenzako tupate kujua. Shukran, barakallahu fikum, ahsantum.